Kinaitika kweli. Tumeenea kwela, kwela mwimeenea. Mambo ya kubulbul, watu wote wameenea hapa. Sasa nazungumza nikiwa kama baba kwenye kikao hiki, mimi ndo master of ceremony. Mimi ndio MC wa kikao hiki, na mimi ndio mlengwa, na mimi ndio nimewaitisha watu wote hapa. Kabla sijafika mbali, nitambulishe utambulisho mfupi ili mradi tuache kuitana wewe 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 wewe, itakuwa sio kitu kizuri. Huyu mnayemwona hapa ni mke wangu, anaitwa Kishepu. Acha bwana. Huyu bwana mkubwa hapa nitakuja kuwatambulisha baadaye, anaitwa Nagwa. Baadaye nitakuja kuwapa jina lake, kwa nini yuko hapa. Huyu hapa unayemwona mwenye koti jeusi, huyu ni mjomba wa mwanangu ambaye mimi ni shemeji yangu. Mke wangu niliozaa naye mtoto huyu marehemu, huyu kaka yake. Huyu ndo mke wangu, eti mke wangu. Huyu ndio mwanangu mwenyewe huyu Asma. Huyu shangazi yake Asma. Na nyinyi nadhani mnajijua wenyewe, maana nyinyi ndio wageni waalikwa hapa. Kama ingekuwa sio mambo ya corona na nini, mambo ya kukatazwa katazwa mikusanyiko, tungekuwa tunafutafutai hapa. Kungekuwa na mashurufu hapa saizi, kungekuwa kuna chai, kuna egg chop na vitu vingine. Au sio bwana? Dhumuni bwana mkubwa, nadhani nikirudi nyuma kidogo kwa mchakato niliotengeneza ndani ya siku mbili tatu hizi, kabla sijafika mbali, naomba nikuombe radhi kwa chochote nitakachokisema hapa. Kivyovyote nitakuwa nimekukosea na kukuvunjia heshima, lakini ndio binadamu sasa, kukoseana timizo binadamu wangu. Naomba mnisamehe kabla sijafika mbali. Alafu huyu bwana mkubwa ndo huyo baba ndo bwana harusi mwenyewe huyo.
Huyu ndo mtarajiwa mwenyewe, muoaji.
Huyu bwana anaitwa nani huyu?
Huyu bwana anaitwa Fan.
Fan.
Fan Hafan.
Hafan. Mwarabu kabisa huyu Mwarabu.
Alafu jina lake la utani tunamuita Sharukan.
Sharukan ni halali yake kutoa Sharukan, mambo ya video hayo. Mambo ya video. Bwana mwanangu safi sana bwana. Mungu akujalia bwana, rangi nzuri kabisa hiyo.
Si unaona rangi na ule udevu? Huyu hapa Sharukan, huyu hapa mwenyewe kabisa.
Sasa jambo. Sasa bwana mkubwa, nadhani nilikuja kuchukua laki kwako. Naikumbuka vizuri?
Nakumbuka.
100,000 naikumbuka. Sasa nakuja katika hesabu ya ile laki, ili mradi kila kitu kiwe kizuri.
Sasa Mkojani.
Naam bwana.
Samani, naomba tukazungumze kidogo pembeni.
Hapana.
Naomba faragha.
Mimi nataka tuzungumzie hapa hapa. Sikuonekana mimi tapeli bwana. Mimi nina damu mbaya, naonekana mimi tapeli. Nataka tuweke mambo yote wazi hapa. Wewe tulikubaliana 100,000 ulinipa. Ukaandikisha kwenye madaftari nikatia dole gumba, au sio bwana? Sasa katika ile 100,000 ambayo tuliokubaliana, nadhani mahari ya binti yangu tulivyokubaliana ilikuwa ni 570,000. Kwa ukitoa laki inabakia 470,000, si ndio bwana?
1,500,000 bwana.
Mara moja 500,000 vipi? 570,000.
Nisikilize mimi.
Ngoja.
Nini?
1,500,000 au 570,000.
Huyu ni dalali wa kwenye minada. Kwa hiyo kitu cha 500,000 atakitaja shilingi 5,000, kitu cha milioni atakitaja kwa laki. Kwa hiyo usiwe na shaka. Njoo tuongee pembeni baba.
Tunaongea nini ndugu yangu? 1.5 milioni inatoka wapi sasa? Sijafika katika mwafaka. Kwa sababu hapa hakuna shughuli, nataka niende kwenye pointi ya msingi. Huyu bwana mkubwa ananidai 400,000. Huyu bwana ananidai mimi 400,000. Sijui umeshanielewa. Huyu bwana ananidai laki. Kwa hiyo jumla mimi mahari ya binti yangu nilikuwa nimepanga 570,000. Sasa kwa sababu binti yangu umemtia mimba na shughuli nzima umeiharibu, nataka iwe hivi. Ile 400,000 ya mimi na wewe hatudaiani. Na kwa sababu mahali ya binti yangu ilikuwa ni 570,000, 100,000 utampa huyu bwana, atakuwa anadai laki. Alafu ile 70, 35 utampa mjomba wake, 35 utampa mke wangu, naye kahangaika na mtoto hapa. Au sio bwana? Mimi naona nimemaliza hivyo bwana. Mbona umevamia bwana?
Sisi hapa tunachokitaka tuoe hivyo hivyo, hatujali kwamba ni mjamzito sio mjamzito, kwamba dunia tumeletwa tuijaze.
Mjomba sikiliza, mimi siwezi kuoa mwanamke ambaye ana mimba.
Sasa kwa nini usioe? Mimba nini? Wewe ushakuletaga hata mtoto nyumbani bwana, hakuna.
Haiwezekani bwana. Hatujakubaliana hivyo mjomba.
Wewe tatizo lako mbishi kweli. Twende tukazungumze pembeni.
Bwana nani baba mkwe, hebu nisikilize, sawa eh?
Bwana. Ndio bwana mkubwa.
Huyu bwana mjomba nimempa 1,500,000 alete huku. Na hilo ndio nalolijua.
Sawa sawa.
Na nimeambiwa kwamba mwanamke kwamba ni Mariam, yani hajaguswa. Sasa kama mnanipa mke nipeni, kama mke hakuna nipeni hela yangu.
Bwana, 1,500,000 umepewa mwanangu, umenilaganzi 930,000.
Sijasikia kitu chochote. Naomba mtugee mke wetu tuondoke. Sisi tuko tayari kuoa kivyo vyote vile, Na shughuli tuenda kuifanyia sehemu moja kubwa.
930,000.
Sema wewe sasa unataka kuja kubadilisha mambo. Tumekubaliana, kwa nini unabadilisha? Na tuna mikataba kabisa, tumeandikishana. Hela sishatoka.
Sasa ndo
Sasa kama imetoka si ya kwenu tayari, tugeni mke wetu tuondoke.
ganzi.
Mimi simtaki mwanamke bwana.
Mnakuja kutuambia sijui mtu kamtia mimba. Mimba sisi zinatuhusu nini?
Tunamchukua mtoto akizaliwa tunamuoa tunamgea mwenyewe. Shughuli hakuna.
Hebu sikia sasa, mimi hilo nalikubali, hilo nakubali.
Nini?
Mimi mwanamke simtaki.
Lakini tulia basi tuongee kitu.
Wewe kwa nini usioe? Wewe lazima uoe.
Simtaki, ana mimba.
Sasa bwana mkubwa, tulia, mimi naomba kitu kimoja.
Kitu gani?
Kama hiyo 930,000 mnanipa, huyu sio kitu mbele ya hela. Mimi nabadilisha mwelekeo sasa hivi hapa.
Sasa mimi akisema kutoa wapi? Mimi nashazungusha kwenye mambo yangu. Mimi na wewe ndugu, kila siku tunasaidiana.
Mimi siwezi kumuoa bwana.
Sasa nipe kwanza hiyo hela kwanza.
Siwezi kumuoa.
Wewe ndio ulikuwa unataka kuoa watu.
Ana mimba huyo, ana mimba. Tena jamaa.
Mimba sio shida. Imetumwa kwamba duniani binadamu waongezeke. Ndio hivi.
Nataka milioni 1 yangu.
Ndio hivi.
Bwana shemeji, kwa hiyo 500,000
Wewe Mkojani unauponza.
Ona alama hizi ndugu yangu, mtoto kaja kanitia bomba hapo. Baba. Wewe ulikuwa ndani ulikuja kushuhudia mziki wa nje.
Basi nijue nafikiri.
Baridi. Swapo. Baridi. Baridi babu. Usinishike mwanangu, si nimekuelewa vipi? Mkiwa na mageto yenu bwana, mnasumbua sumbua watu, mnachukulia ndio ile yetu wenyewe hatujiwezi. Baba zetu matajiri, baba zetu kina Mo kina Balesa. Sema ndio tumekata kapa.
Nivumilie dakika 5 tu.
Baridi.
Akiondoka shemeji yako mtoto.
Baridi.
Nisamee baba.
Baridi babu, nishakusamehe.
Mwanangu sana.
Fresh babu.
Mwanangu sana.
Babu fresh.
Mwanangu sana.
Babu si fresh.
Mwanangu sana.
Unye ogagi mpaka aje demu, ndio unaoga ifanya msafi.
Hapo anasema nakusikia sasa mwanangu.
Hamna mwanangu, nisamehe kwa hiyo.
Nimekuomba msamaha baba.
Dakika 5, dakika 5 kweli? Basi mimi na wait hapo. Hayo tena maisha. Ipo siku yatakwisha. Kina nini kila pilika. Zungu. Zungu.
Wewe nani unasumbua sumbua watu saizi asubuhi tumelala?
Nistulie Zungu.
Habari. Vibration Production tunazidi kuboresha kazi yetu. Kama leo unavyoniona tuko na makameramani wasichana. Kwa hiyo tunafanya kazi shughuli tofauti tofauti, pia tunatengeneza kazi kutokana na malengo ya mteja. Kwa hiyo kama kazi yako unahitaji wanaume wasionekane, pia tunakuja na makameramani wa kike kama hivi wanafanya kazi. Hawa ni wasichana ambao wanaweza kutumia kamera za kisasa kama unavyoziona hivyo. Cancel.